Kusemaje Jilala? Umepata mwanga kidogo hapo?
Nimepata idea kidogo japo sio mcheza mpira, lakini kwa maono ambayo waziri ameyasema, hiyo ni sheria ilikuwepo.
Yeah.
Huenda TFF walikuwa hawajatoa tu elimu. Mimi naunga mkono hoja ya waziri kwamba wachezaji watano wa kigeni waweze kuwepo kwenye vilabu vyetu. Kwa sababu gani? Unapokuwa na wachezaji wengi kutoka nje ya nchi, ina maana unabana nafasi ya wachezaji wa ndani. Kusema ukweli, mimi hiyo hoja naiunga mkono, japo sio mcheza mpira.
Yeah.
Hata sisi hata nitakuja naye mimi nipige kwa upande wangu. Kusema ukweli, waziri wa michezo nampa big up kwa kuliona hilo.
Sawa, lakini Muro, katika hili pia umezungumzia wachezaji.
Yeah. Ndio.
Sasa tufanye nini sasa?
Yeah.
Katika maana wanaweza wakashuka kwa watano. Italeta tija, na wakati bado tunasema kwamba tunatakiwa tupate pia nyota yetu watoke nje sana.
Yeah, kikubwa ni kwamba nafikiri Mr. Ndokeji, kitu ambacho at least naweza nikaenda tofauti na ndugu yetu hapa ni kwamba kikubwa kinachoangaliwa sio idadi gani ya wachezaji watakuja kwa ajili ya kukava space, I mean nafasi zile za wachezaji wetu wazawa. Nafikiri kikubwa ni namna gani mchezaji binafsi anaweza kujituma. Sababu mwisho wa siku hata kama wachezaji wa kigeni wanakuja, au sio? Na wanakuwa hawako katika viwango au wako katika viwango, especially sisi wakiwa katika viwango sawa na wachezaji wa ndani, mwisho wa siku lazima tuna side out, au sio bana? Lazima tutawapunguza. Lakini kama mchezaji wa kigeni anakuja, hata kama wangekuwa saba na wachezaji wa ndani wanapambania namba kwa kiwango cha juu, haiwezekani. Kwa vyovyote vile lazima mchezaji wa ndani atapata nafasi. Mfano hai tuliona bato ya Mohamed Hussein na Ashanti Kwasi. Ukiangalia vizuri ni namna tu ambavyo uwajibikaji wa mtu binafsi unaweza ukamsinga out mchezaji katika kikosi. Imagine hata eneo la yuko Murshid, kuna wakati unamwona let's say Yusuf Mlipili ana capitalize number, au sio bana? Ni kwa sababu moja tu unagundua ni uwajibikaji binafsi. Hata Ulaya huko ambao tunaona. Imagine let's say team kama Manchester City wana mtu kama Danilo yule kutoka Real Madrid na wana Kyle Walker kwenye namba 1, namba 2. Lakini kwa nini Kyle Walker ambao Mwingereza ameicapitalize ile namba? Ni kwa sababu ya namna anavyojituma. Kwa hiyo mwisho wa siku wachezaji wetu, kwa mimi binafsi naona wazo zuri ni kwamba hata kama utakuwa na wachezaji wa kigeni, lakini wachezaji wa ndani wanaopewa nafasi na wenyewe waonyeshe kama wachezaji wa kigeni wanavyoonyesha, kwa sababu tunachogundua ile nidhamu, uwajibikaji na namna ya kujituma na ile determination, kwa maana matarajio. Wachezaji wa kigeni wengi wanakuja wakiwa na mentality nzuri kutokana na mataifa wanayotoka, historia za wachezaji walio kupita, namna wanavyojifunza katika namna ya kuweza ku break through kwenda katika mafanikio, tofauti na wachezaji wetu wa ndani. Sababu mchezaji atakuwa katika timu tayari, niko Lipuli, niko Mbeya City, namba ishakuwa yangu, anakuja mtoto wa Nigeria anapambana, kumbe yeye ni daraja tu la kuelekea mbele, au sio? Kwa mwisho wa siku tunajikuta tu lazima tuwalalamikie wachezaji wa kigeni, lakini mwisho wa siku lazima turudi nyuma tujiulize, je, wachezaji wetu wanazipambania namba, wanakompiti kweli na wachezaji wa kigeni ili waweze kucapitalize zile namba?
Kuna kipindi watu wanalalamikia wa China katika kufanya biashara ya machinga.